Kati ya changamoto nyingi ambazo watu wengi sana siku hizi wanapitia ni kwamba kuna changamoto ya watu kuoa na kuolewa. Hii changamoto inawakumba watu wengi sana. Vijana wengi sana wapo hawataki kuoa. Vijana wengi sana hawataki kuolewa kwa sababu wanaona kabisa wakiolewa kuna changamoto. Wanaona kabisa wakisema waoe kuna kifungo cha ndoa. Wakisema kwamba waoe kuna namna ambayo ni lazima uweze kuwajibika, kuna majukumu. Kwa hiyo watu wengi sana wanajikuta bora tu waishi waenjoy maisha. Tena ukikutana na mabinti wengi wanasema bora tu wazae. Yaani yeye anaona kabisa bora kuzaa kuliko kuingia kwenye ndoa. Kuna kijana ambaye moyoni mwake anasema hataki kuoa. Yeye anajiona kabisa tayari amekamilika. Anaona bora tu nizaezae ovyo, niendeende tu kwa mabinti hawa nizaezae ovyo. Anaona yeye azaezae tu ovyo ovyo, mwisho wa siku basi maisha yake yaishia hapo. Kuna vita ya hatima ya maisha yako ya ndoa. Tambua kwamba sio kama ambavyo wewe unafikiri. Adui tu amekuja kukupofusha akili zako, kupofusha fikra yako, na wewe uone tu kama ambavyo unaishi ndivyo ulivyo. Ngoja nikwambie, ni lazima uweze kujua kwamba kuna vita ya hatima ya maisha yako ya ndoa. Jambo hilo linawatesa watu wengi sana. Kati ya asilimia kubwa ambayo inatesa watu wengi ni asilimia ya watu kuingia kwenye ndoa. Vijana hawataki kuoa, vijana hawataki kuolewa. Lakini pia kuna vijana wengine kama mabinti wengine tayari wameshatoa kizazi. Yaani yeye hataki kuzaa, hataki kuolewa, maisha yake yeye tayari anataka kutumika huko kwa habari ya kujiuza. Kwa hiyo na yeye anaona kabisa maisha yake yeye kujiuza ndo faida. Anaona kabisa maisha ya yeye kujiuza ndo kila kitu. Unajiona kabisa kwenye kujiuza ndiko kuna kupatia wewe hela kuliko mambo mengine yote ya ulimwengu. Tambua kwamba kuna vita ya hatima ya maisha yako, na usipokaa sawa unajikuta unaweza hata ukapoteza maisha kabla ya wakati, kwa sababu adui ameshaona kabisa, anajua kabisa wewe utakuja kuwa mtu fulani mbele, utakuja kuwa mtu fulani. Yani anakuona ila si leo, anakutazama ila si leo. Kuna vita ya hatima maisha yako na ni lazima uweze kupambana nayo. Pambana, pambana. Sasa unakaa unaona kabisa wewe mwenyewe umejikubali, unaona mimi ndivyo jinsi nilivyo. Unaona kabisa maisha yako haya ambayo unaishi, unaona ndo hayo hayo, unaona ndo maisha ambayo Mungu amekuitia. Sio kadiri ambavyo wewe unajiona, ni pepo ambalo adui amekuwekea kwenye maisha yako ili uweze kujiona jinsi ambavyo unajiona. Ni lazima uweze kujua kwamba ni lazima uweze kupambana katika hatima. Pambania hatima. Labda pengine umepangiwa kuolewa na mtu fulani ambaye mtu huyo atakuwa na nyota fulani. Na kama utaolewa na mtu huyo, wewe sasa utakuwa mtu mkuu. Kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao hatima yao ipo kwenye ndoa. Wengine hatima yao ipo kwenye biashara. Wengine hatima yao ipo katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo adui anajua kabisa kama huyu akishaolewa na mtu fulani na mtumishi fulani, yule atakuwa ni mtu mkuu sana. Kwa hiyo anahakikisha kabisa anakuletea vipingamizi ili usiweze kukutana na huyo mtu. Anakuletea vipingamizi ili usiweze kuolewa na huyo mtu. Anahakikisha kabisa anadhoofisha afya yako au anakufanya unakuwa ni mtu ambaye unapagawa na mapepo. Kwa huyo mtu ambaye Mungu amekupangia, mtu huyo akikuona anaona kabisa una tabia fulani ambayo yeye anaona kabisa haitafaa, haipendezi kabisa wewe kuishi naye. Kwa hiyo adui anajua kabisa, na ndio maana anahakikisha anakuletea vipingamizi vingi sana, anakuletea vikwazo. Anajua kabisa wewe hatima yako wewe ipo kwenye ndoa, na ndio maana anahakikisha anakuletea shida ili usiweze kukutanishwa na huyo mtu. Au labda pengine anajua kabisa wewe una nyota fulani ya utumishi, au anajua una nyota ya biashara, una nyota fulani hivi. Kwa hiyo anajua kabisa akikukutanisha na yule mtu ambaye unaendana naye katika huduma, unaendana naye katika hatima, mtakuja kufika mbali sana.
Anajua, adui anajua, na ndio maana anahakikisha kila namna anakuletea vipingamizi ili usiweze kukutana na huyu mtu, kwa sababu ukikutana naye maisha yenu yatakuwa mazuri sana. Lakini pia kuna mwanamke ambaye ukiolewa na mwanaume fulani, wewe utakuja kuwa ni mwanamke ambaye, yani nyota yako wewe ipo kwenye biashara. Kwa hiyo utakuja kuwa ni mwanamke ambaye unaleta mabadiliko, utakuwa mwanamke ambaye unaleta faida kwenye ndoa. Kwa hiyo sasa kwa kupitia mwanaume ambaye umeolewa naye, sasa nyota yako wewe itakuwa inamfanya huyo mwanaume aweze kuwa na kibali. Yani hela kwenye maisha yake atakuwa anapata hela sana, lakini pia maisha yenu yatakuwa yanaenda vizuri sana. Au labda pengine wewe nyota yako ni ya utumishi. Kwa hiyo kama umeolewa na huyo mwanaume ambaye Mungu amekupangia, adui anajua kabisa ninyi mtakuja kuwa watumishi wakubwa sana, nyota zenu zitakuwa zinaendana. Au labda pengine mtakuwa ni watu ambao mnapendwa sana na watu. Tambua hatima ya maisha yako. Tambua hatima ya maisha yako. Ukishajua hatima ya maisha yako na tambua vita ya hatima ya maisha yako, ili kusaidie kuweza kupambana mpaka kufika pale ambapo unatamani kufika. Kuna watu wengine baraka yao iko ndani ya watoto. Mungu anakupa mtoto, labda pengine kama ni mtoto wa kwanza, unaenda unajifungua huyo mtoto kwa shida, labda pengine hata kwa operation, au labda pengine unajifungua vizuri tu, ila sasa adui anachohakikisha sasa anamfanya huyu mtoto anakuwa anaumwaumwa, anakuwa anaumwaumwa tu, na mwisho wa siku wewe unakuwa unawaza kweli hivi huyu mtoto atapona, lakini kumbe huyo mtoto ndiye amebeba hatima ya maisha yako. Huyo mtoto ndiye atakuja kuwa mkubwa kwenye maisha yako, atakuja kuwa msaada kwenye maisha yako. Kwa hiyo adui ameshaona kabisa, ameona kabisa huyu mtoto ana nyota. Akili yako wewe inakuambia toa mimba hiyo, itoe, kwa maana kwamba unywe dawa ili utoe mimba. Au labda pengine umeshajifungua kabisa, kuna akili ambayo inakuambia nenda kamtupe huyu mtoto, mtupe tu. Kwa hiyo sio akili yako, ni kuna namna tu ambayo adui anajua kabisa huyu mtoto atakuja kuwa msaada, huyu mtoto amebeba hatima maisha yako, na ndio maana adui anatafuta kila namna ya kumfanya huyu mtoto asiweze kuwepo katika ulimwengu huu. Ni lazima uweze kupambana, pambania hatima ya maisha yako. Ni lazima uweze kumwomba Mungu ili aweze kukuonesha hatima ya maisha yako iko wapi. Je, ipo kwa mtoto au ipo kwa mume? Ni lazima uweze kujua. Ukishajua sasa utaweza kujua namna ya kuweza kupambana. Kama ninaongea na mwanamke ambaye unanisikiliza, binti ambaye unanisikiliza, haujaolewa, ni lazima uweze kuomba Mungu akusaidie. Kuna vita ya hatima ya maisha yako kwenye ndoa. Labda pengine kuna namna ambayo wewe unajiwekea limitation ya kuzaa watoto. Unasema mimi watoto wangu ni wawili tu, lakini pengine kumbe Mungu amekuwekea mtoto wa hatima yako ni mtoto wa nne, au mtoto wa hatima ya maisha yako ni mtoto wa tatu. Wewe umejipangia, unasema kwamba mimi nataka tu nizae watoto wawili, au unasema kwamba nataka tu nizae mtoto mmoja. Kuna vita ya hatima ya maisha yako. Mungu kabisa anajua kabisa wewe kuna hatima ambayo amekupa, na ndio maana adui na yeye anajua, na yeye anahangaika. Akishajua na yeye anahangaika kila namna ya kuweza kukupoteza ili, lakini pia kuna muda anakuwekea upofu ili usiweze kujua kama kuna vita ya hatima ya maisha yako. Wewe ukishaona changamoto unaona ni kawaida tu, unasema changamoto ndivyo jinsi ambavyo binadamu tumeumbiwa matatizo. Ni lazima uweze kujua kwamba kuna hatima ya maisha yako mbele ya maisha yako, ila sasa tambua vita ya hatima ya maisha yako ili uweze kupambana katika ulimwengu wa roho. Swali ambalo unaweza ukajiuliza ni hili: je, kwa nini wachawi wengi sana wanapenda kuwaloga na kuwawinda sana wacha Mungu? Kwa nini hawawawindi watu ambao wanaona kabisa hawa ni walevi, wanaona kabisa hawa hawana namna yoyote, wanapambana kwa habari ya hatima ya maisha? Adui anajua kabisa huyu mcha Mungu ndiye atanisababishia mimi nisiweze kufika. Adui anajua kabisa huyu ananiharibia maisha yangu. Adui anajua kabisa huyu ananiharibia mipango yangu, na ndio maana anahakikisha, anatafuta kila namna, anakuwekea vipingamizi, anaweka vita, analeta changamoto kwenye hatima ya maisha ya mtumishi fulani, kwenye hatima ya maisha ya mtu fulani. Anajua kabisa huyu ndiye anamfanya adui asiweze kufanikiwa. Adui anajua kabisa huyu mtumishi anaamka saa 9 usiku anaomba. Anajua kabisa huyu mtumishi anawaombea Watu fulani ili waweze kufanikiwa, na ndio maana adui huyo anawawinda, anahakikisha sasa anawinda watumishi wa Mungu. Kwa hiyo kati ya jambo ambalo ni lazima uweze kulifanya kwenye maisha yako, omba kila siku inayoitwa leo, ombea hatima maisha yako, ombea maisha yako. Omba, omba. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, ombea maisha yako, ombea watoto wako, ombea hatima maisha yako. Muombe sana Mungu, lakini pia endelea kuomba kwa habari ya mashambulizi na vita yoyote ambayo inaweza kuibuka katika maisha yako. Kama wewe ni Mungu amekuita, amekuheshimisha na amekupenda, kwa hiyo endelea kumtumikia Mungu. Usikate tamaa baada ya kuona kwamba kuna changamoto ambayo inakuja. Endelea kumtumikia Mungu kwa sababu huyu Mungu yeye mwenyewe anasema kwamba kama kuna changamoto yoyote ambayo inakuja kwenye maisha yako, yeye atahakikisha kuna namna ambayo atakupa njia ya kuweza kushinda hiyo changamoto.